Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, saa chache tu baada ya Rais William Ruto kuweza kuteua baadhi ya mawaziri kutoka ndani ya chama cha ODM, sasa imebainika wazi kwamba huenda chama cha ODM kimekufa. Mbona anasema hivi? Andamana nami hadi tamati ni kupatia ukweli wa mambo kuhusiana na taarifa hii. Ni kwamba Rais William Ruto ameweza kumteua yule ambaye aliyekuwa gavana wa eneo la Kakamega, namzungumzia Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya ambaye alikuwa miongoni mwa watu mashuhuri ambao walikuwa wanaongoza chama cha ODM, na vilevile tumeweza kushuhudia Rais William Ruto akaweza kumteua yule ambaye ni Mheshimiwa John Mbadi ambaye vilevile ni mtu mkubwa sana ndani ya chama cha ODM, na pia vilevile Rais William Ruto ameweza kumteua yule ambaye ni Mheshimiwa Ali Hassan Joho, ambapo taarifa zilikuwa zinaenea kwamba baada ya Raila Amolo Odinga kustaafu huenda Joho angechukua nafasi hiyo, na sasa ni ishara kwamba sasa huenda chama cha ODM kimekufa mara moja baada ya vigogo ndani ya chama hicho kuweza kuteuliwa na serikali ya Rais William Ruto ama kuteuliwa kufanya kazi katika serikali ya Rais William Ruto, ambapo wachambuzi wengi wanasema kwamba sasa ODM imefika mwisho na hakuna vile chama hicho kitaweza kurudi tena, wakisema kwamba hii ni mbinu ambayo Rais William Ruto ameitumia kuhakikisha kwamba anazima muungano wa Azimiolaumoja kwa kuweza kumtumia Raila Amolo Odinga na kuchukua wale ambao ni viongozi mashuhuri ndani ya chama cha ODM. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba baada ya Rais William Ruto kuweza kuwateua baadhi ya viongozi kuwa mawaziri katika chama cha ODM, hii ni ishara kwamba ameteka nyara upande wa upinzani, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Na je, unafikiria kwamba Raila Amolo Odinga atakuwa na usemi kwa Wakenya baada ya kuweza kupeana majina ya baadhi ya mawaziri ndani ya chama cha ODM, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?